Hizi ni ishara za kwamba unaelekea kufanikiwa na maisha ya mafanikio yanaelekea kuwa kwenye maisha yako. Ukipata ishara hizi ambazo nazitaja hapa sasa hivi, kama unazipitia kwenye maisha yako, basi jua unaelekea kufanikiwa na maisha ya mafanikio yanaenda kuwa kwenye maisha yako. Ukiona watu wanakuchukia bila sababu za msingi, watu wanazungumza mambo ya hovyo kuhusiana na wewe, watu wanakaa vikao kukusingizia mambo ambayo hujawahi kufanya, unazungumziwa kwenye vyumba au kwenye chumba au kwenye vikao ambavyo wewe haupo pale, jina lako limekuwa likizungumzwa na watu kadha wa kadha. Wengine wanazungumza kwa kuchukia, kwa kukupangia njama zisizofaa. Kaa ukijua unaelekea kufanikiwa, kwa sababu hizo njama wanazopanga juu yako ndio mafanikio yako. Yale mambo ambayo wanakaa kukujadili siku zote, hawawezi kumjadili kichaa. Kichaa huwezi ukamjadili hata siku moja. Kwa hiyo unapoona watu wamekaa vikao wanakuzungumzia, aidha unajua au haujui, watu wanakuchukia. Unafika ofisini unakuta wafanyakazi wenzio wote wananuna, hawataki kukuona. Unafika kanisani unakuta mpaka mzee wa kanisa anakuchukia. Unafika msikitini unakuta hata msikitini wanakuchukia, wanakuzungumzia mpaka msibani. Sisi kwetu Unyakyusani kule wanasema bikupanga pafwa. Yaani msibani wamekaa wameacha kuzungumzia msiba na mtu aliyekufa, wanakuzungumzia wewe. Jua unaelekea kufanikiwa na maisha ya mafanikio yanakuja kwenye njia zako ukijituma na ukiendelea kupambana. Hiyo njia ya watu kukuzungumzia au kukuchukia ni njia ya shetani ambayo ameiandaa kwa ajili ya kuharibu malengo yako, kwamba wewe uache kufocus na maisha yako, uache kufocus na kupambana, udili na mambo au maneno wanayokuzungumzia watu, uache kabisa kupambana kwa ajili ya maisha yako. Ndio lengo la shetani, ili akuharibie kesho yako kubwa. Watu waonaga kawaida ya kuchukia vitu visivyochukiza. Watu waonaga kawaida ya kuogopa vitu visivyoogopesha. Kwa hiyo kwa namna yoyote unapoona watu wanakuchukia bila sababu za msingi, jua ni moja kati ya sababu ya wewe kuitumia kama ngazi ya kuinuka kupanda upande wa pili, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuwa anapenda mafanikio yako. Watu wanakuchukia kwa sababu wanajua kesho yako kuliko leo. Yaani kesho yako wameiona, kwa sababu wao huwezi ukajua. Unaweza kukuta wao ni wachawi, kwa hiyo wanajua wewe kesho utakuja kuwa mtu mkubwa. Mfano mimi nimeanza kuchukiwa toka nakuwa mpaka nimefikia hatua hii. Nachukiwa na kila mtu. Ishara ya tatu ya kuonyesha wewe unaelekea kufanikiwa ni pale ambapo unaona giza linatanda kwenye maisha yako. Yaani kila unachoshika hakishikiki. Yaani unajitahidi kupambana, unatoka jasho na damu, lakini huoni mwelekeo. Umekuwa ukijitahidi kupambana usiku na mchana,